Maswali mengine?
Mimi naitwa Daniel kutoka Kwanza TV. Na swali kwako mheshimiwa. Msemaji mkuu wa serikali alitolea ufafanuzi kuhusiana na hii ripoti ya IMF na anasema takwimu ziko sahihi, na ulichosema kuhusu ushushaji wa takwimu hizi ni jambo la kawaida. Je, nini maoni yako?
Swali jingine waandishi? Yameisha? Naona hamna swali lingine kiongozi.
Asante. Msemaji wa serikali na niliona statement yake kwamba takwimu ziko sahihi, na ushauri wangu mimi kwake ajifunze tu kusoma taarifa za IMF. Taarifa za IMF hazisomwi na mtu yoyote tu zikaeleweka. Ni taarifa ambazo zinaandikwa kwa lugha ambayo kama si mchumi au kama hujapitia mafunzo ya kujua kutafsiri taarifa zile, unaweza ukatoa tafsiri tofauti kabisa. Tafsiri, kuna mambo matatu ambayo IMF wameyazungumza. Wamesema kwamba viashiria vya uchumi vinaonyesha uchumi unasinyaa, na wamesema kwamba kuna swala zima la budget credibility, kwamba serikali kupanga bajeti ambayo isiyoweza kutekeleza, na wamezungumzia kuielekeza serikali kutazama upya vyanzo vyake vya takwimu za kiuchumi. Kwa haya ni mambo ambayo msemaji wa serikali kwa vyote vile lazima asimame aweze kuitetea serikali. Kwa hiyo sina la ziada ambayo naweza kalisema kwamba ni vizuri apitie mafunzo ya namna ya kuzisoma na kutafsiri taarifa za IMF ambayo na uhakika hajapitia mafunzo hayo. Ushauri wangu kwake ni huo tu, ili baadaye aweze kujua vizuri zaidi. Naomba nimalizie kwa msisitizo tu wa mambo mawili. Jambo la kwanza, mtusaidie kwa sababu na nyinyi ni waathirika. Swala zima la sheria ya pensheni ni sheria ambayo ina madhara makubwa sana kwa wafanyakazi, na tumeeleza hapa baadhi ya maeneo ambayo yana madhara hayo. Eneo moja ambalo sikulieleza ni kwamba baada ya mifuko kuunganishwa, michango ya mfanyakazi aliyekuwa kwenye mfuko ambao alikuwa zamani haitahamishwa kupeleka kwenye mfuko mpya. Maana yake ni kwamba mfanyakazi huyu kama alichangia miaka 10, atakapohamia mfuko mpya anakuwa kama ameanza mwanzo. Kwa kama ulikuwa ni mfanyakazi wa taasisi ya umma unachangia NSSF, unatakiwa uhamie mfuko mpya ambao utaitwa PSSSF. Michango yako uliokuwa nayo NSSF haitapelekwa kwenye huo mfuko mpya. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kwanza huo mfuko mpya utabeba wastaafu ambao hawakuwa wamechangia kwa muda mrefu, itaunyima liquidity huo mfuko mpya. Na jambo la kawaida litakiwa kwamba kama una watu 30,000 ambao wako NSSF wanatakiwa kuhamia mfuko mpya wa PSSF ambao unaunganisha GPF, PPF, PSPF na LAPF, basi mtu ahame na michango yake ili iendelee kukokotolewa vizuri kule ambako anakohamia. Kwa hili ni tatizo kubwa, na ninaomba sana waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu hili sio jambo la kisiasa, ni jambo linalohusu maisha ya wazazi wetu ambao sasa hivi maisha yao yanategemea kustaafu, lakini pia yanahusu wastaafu wapya, yani sisi ambao tunachangia sasa hivi. Madhara yake ni makubwa sana, nilikuwa naomba hilo litazame. Sheria mpya pia inafanya mabadiliko maeneo mbalimbali ikiwemo majaji. Kuna mabadiliko makubwa yanafanywa kwenye sheria ya majaji na inaweza kuwa na madhara makubwa kwa majaji wastaafu wa sasa na majaji wastaafu wajao. Kwa ni vizuri chama cha majaji wastaafu kiangalie sheria hii, kiichambue, kiangalie maeneo ambayo yanarekebishwa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba hatuweki matatizo makubwa kwenye eneo la judiciary, kwa sababu mahakama inapaswa kuwa huru bila kuingiliwa na serikali kuu.
Na mwisho, jana mmesikia mwenyekiti wa chama cha walimu mstaafu, rais wa chama cha walimu mstaafu ndugu Mkoba amekamatwa na TAKUKURU. Lakini pili, mtakuwa mnakumbuka rais akati anahutubia mkutano mkuu wa chama cha walimu alizungumza swala la kwamba sijui kuna mtu mmoja wamemkosa kosa Singida. Huu ni rais, sio mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Anasema kuna mtu tumemkosa kosa. Maana yake ni kwamba serikali inaingilia shughuli za TAKUKURU na TAKUKURU inatumika kisiasa. Kinachoendelea kwa chama cha walimu ni kwamba serikali inataka kuweka uongozi inaoutaka ili kutokuwa na viongozi wa wafanyakazi mahiri watakaoenda kupinga huu mswada. Hili ni jambo ambalo si dogo, tunapaswa kulitazama kwa kina. Nimeona vyombo vya habari mmeripoti, kama reporting tu, ni vizuri mwende deep kwamba serikali imeshawashughulikia nyinyi kwenye Media Services Act, inatushughulikia sisi kwenye sheria ya vyama vya siasa na hizi hamahama mnazoziona, kwa maana kushughulikia wanasiasa na kamata kamata mbalimbali, inataka kudhibiti vyama vya wafanyakazi. Wito wangu kwa TAKUKURU, isikubali kutumika kisiasa. Tumeona TAKUKURU ikijihusisha sana na chaguzi za Chama cha Mapinduzi na kutekeleza mambo ambayo ya faction moja dhidi ya faction nyingine. Sio kazi ya TAKUKURU hiyo. TAKUKURU inapaswa kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, niwakumbushe TAKUKURU. TAKUKURU kila mwaka wanapaswa kuandaa taarifa zao za mapato na matumizi, annual accounts, na kuziwasilisha bungeni na kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Wastani wa bajeti ya TAKUKURU kwa mwaka ambayo inapitishwa na bunge ni bilioni 74. TAKUKURU wana miaka 10 hawajawahi kuandaa annual accounts na hesabu zao hazijawahi kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa TAKUKURU wasafishe kwanza nyumba yao badala ya kutumika na Chama cha Mapinduzi kudhibiti vyama vya wafanyakazi na hasa chama cha walimu. Nawashukuru sana.
Asanteni waandishi.